Yusufu na Jemo wapo ofisini kwa bwana mkubwa Firat. Sasa Yusufu anamwambia Jemo, mimi simwamini mwana, ila mwisho wa siku anambia sikiza, inatubidi tufanye hivi ili tuweze kumuokoa anko. Mwisho wa siku hata nenda kuzungumza na Firat akaja hapa na mtonyo akamwambia oya, hela hizi hapa. Jemo akaziangalia zile hela na kumkisha akamwambia hivi, sipo tayari kuzipokea hela zako. Sasa bwana mkubwa Firat akamwambia sikiza, mimi ni ndugu yake na Devran eh. Msiogope, chukueni tu hizo hela zitasaidia. Mwisho wa siku akamwambia jamani, kama mniamini basi tuandikishane. Ambia basi poa, tuandikishane basi. Bwana mkubwa Yusufu alikuwa amemind kinoma. Sasa kwa upande wa pili, huku Karimu anamfanya bibie naye aende akashirikiane kuwa weza. Ambia sikiza, mimi nafanya hivi kwa ajili nimuokoe anko wangu, kwa sababu anko naye ameniokolea mdogo wangu. Mwisho wa siku sikiza, leo hii tunaenda kupiga mshindo wa nguvu. Wakakombatia, ambia sikiza, duka naenda kuiba linauza vitu vya zamani. Kwa hiyo nakuomba sana sana utulie, usiogope chochote. Mwisho wa siku Fidan pamoja na bwana mkubwa akaongozana sasa kwenda kufanya hilo tukio. Sasa kwa upande wa pili, Bukit ameenda kumfuata bibie Zela. Sasa bibie Zela akanajimaliza kweli kwa kumwambia Bukit mipango yake yote, ambaye hivi familia yetu haimtaki Yusufu na familia yake na Yusufu haitaki mimi. Mwisho wa siku ambaye visikiliza, usijali shogangu. Kana sasa mwambie sisi na mpango wa kuambia. Sasa bibie Bukit kuambia yule kwamba na mpango wa kuona bibie Bukit alimind kinoma, na mwisho wa siku Bukit akamwangalia yule bwana bibie kwa hasira. Sasa kwa upande wa pili, Jomba David alikuwa anatembezea kichapo kausha damu. Sasa mwisho wa siku kausha damu akabana, akamwambia sikiza wewe, sisi tupe hela zetu, lasi tutapiga mjengo wako mnada. Sasa wale wakina Jemo na Yusufu kana wanaelekea kwa mjomba wao, alikuwa hajui kwamba mjomba wake kashapigwa chini ya ulinzi. Sasa mwisho wa siku Yusufu kafika pale, kasa kutembezea kikombe, piga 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 piga. Mwisho wa jamani, kausheni basi, hela zenu hizo hapo, ondokeni. Ondokeni. Mwisho wa fresh basi, wakamchukua na huyu jamaa mmoja ambaye kwa mpambe, na akamwambia chukueni hela zenu sepeni. Akasema jamani, mnafanya nini? Hizi amepata wapi? Mbona nyingi sana? Mwisho wa siku kwamba mjomba, tumezitoa hotelini, huu ni mshahara wetu wa advance. Mwisho wa siku akamwambia poa, kama ni mshahara wa advance haina noma. Sasa Yusufu naye anapigwa simu na bibie Bukit. Bukit anachomwambia kwamba nataka tukutane pale mgawani na kuomba sana sana sana. Mwisho wa siku Yusufu anaingia Kenya. Sasa Yusufu wakati anafanya mazungumzo, bwana mkubwa Jim ambaye alikuwa anaongea naye haikuhusu mwanangu. Sasa kwa upande wa pili, Samit anamwambia dada yake kwamba amechoka kukaa hapa, anataka aende nyumbani kwao. Dada yake akamwambia hata hapa nako ni nyumbani kwetu. Sasa mwisho wa siku mamake Devran akaja akamwambia sikiza, nakuomba ile mtupishe niongee na dada yenu. Sasa kufika pale dada mtu akamwambia sikiza, wewe umekataa kuzaa na Devran, si ndivyo? Sasa utajutia. Akamwambia sikiliza, kama mama mtu anaanza kubidi mwambie vitu vyote. Sasa mwisho wa siku bibi Aziza akamwambia sikiza, hao masuala yenu mimi hayanihusu. Akamwambia basi kama hayakuhusu, sasa mimi naenda kumtafutia mwanamke mwingine ambaye atazaa na Devran. Umeelewa? Bibi akusikia vile alichanganyikiwa sana. Huko nako bwana mkubwa naye anakumbuka maneno ya mama yake. Sasa mwisho wa siku anapigiwa simu akiwa ndani ya gari, sikiza, nataka nije kukutana naye sasa hivi. Bibi Azize alisisitiza sana kwenda kukutana na bwana mkubwa Devran.